Tabora, karibu Toronto.
Dhana kubwa ya itifaki inataka ni utaratibu wa mambo mbalimbali. Hakuna maisha nje ya itifaki. Itifaki ni hali ya maisha tunayoishi nayo na inabeba mambo mengi. Pale unapoamka kwa mfano asubuhi, itifaki na kuvaa, unakutana na nani, unaongeaje, unapokutana na watu kwenye mikusanyiko, unakaaje, unavaaje, ule mwonekano wako unabeba haiba ya dhana kubwa inayoita itifaki. Kwa hiyo baada ya kuona makosa mengi yakifanyika kwenye jamii kupitia kwenye utumishi niliyotumikia ndani ya jeshi la polisi, nikaona nije na kitabu hiki ili kiwe msaada sasa kwa suluhisho, sio tu kwa viongozi, bali kwa kuleta mabadiliko kwa kila watu sasa kuishi kwa utaratibu kwenye maisha ya kawaida na kufanya mambo bila kukosea. Kitabu hiki kinatoa mwongozo pale kiongozi anapopokea ugeni au anapokutana na mikusanyiko, ni namna gani ya kutendea haki itifaki, kwa maana ya kuwatambua wageni wote walioko kwenye mkusanyiko. Hiyo pia ni itifaki ambayo inatunza nidhamu na heshima ya mgeni uliyemwalika. Lakini pia kwenye eneo la kanisa tumeona wachungaji wakikaa mbali na itifaki. Viongozi wa kanisa ni lazima waijue itifaki kwa sababu wanaitumia. Kiongozi anapokuja au kutembelea baadhi ya maeneo au mkoa fulani, viongozi hao wa kidini washirikiane na viongozi wa kiserikali kwenda kuwapokea. Ndio maana ukishuhudia hafla nyingi za kiserikali, viongozi wa dini wanakuwa na jukumu la kufanya sala. Hiyo pia nayo ni itifaki kwenye matukio mbalimbali.
Tumekipokea vizuri kwa namna ambavyo tunaweza tukaenenda kwenye maisha yetu ya kawaida, lakini katika uongozi, katika kanisa tunamshukuru sana Mungu. Ni kitabu kizuri, kimeeleza vitu vingi, namna ambavyo tunaweza tukaingia kwenye vikao, kwenye kanisa, maisha ya kawaida, kwenye uongozi pia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo kitabu kimekuwa na mambo mengi sana mazuri. Tunajiuliza kwamba watu hawa walikuwa wapi kutupa hivi vitu tangu mwanzo, lakini tunamshukuru sana Mungu kwa kuachilia huo ufunuo kwa watu ambao wanaendelea kutupa. Tunamshukuru sana mtumishi mwenzetu na kaka yetu George Mpinga kwa namna ambavyo wamefanya, ametoa kitu kizuri sana, na Mungu aendelee kumsaidia aweze kutoa vitu vingine vizuri zaidi. Tunamshukuru sana.
Lengo langu na tamanio langu ni kuona watu wote wanaishi kwenye utaratibu ndani ya kanisa, nje ya kanisa, kwenye jamii na kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo Mungu anisaidie, lakini pia kama mtu atakuwa na hitaji la kunipata mimi na kupata maarifa haya, mimi nipo ninapatikana, atatumia utaratibu unaoruhusiwa na mimi nitafika eneo hilo kwa ajili ya kufanya na kutoa maarifa haya ambayo Mungu ameyaweka kwangu, na mimi natamani niyatoe ili kuhakikisha jamii nzima ya Watanzania wanapokea maarifa haya na kufanya mambo kwa utaratibu unaotakiwa.
Kitabu hiki sio kwa ajili ya KKKT Cathedral tu, ni kwa ajili ya jamii nzima na ni kwa ajili ya taifa nzima. Kila mtu ambaye anatamani kuona anapenda kwenda katika maeneo yake kwa itifaki. Lakini hiki kitabu sio tu kwa ajili ya itifaki ya familia, ni kwa sababu tunaenda katika maeneo mengi, tunavuka katika mataifa mengine, tunaenda katika jamii nyingine, tunajifunza namna tofauti tofauti. Kwa hiyo pindi ambapo tunakuwa tunakisoma hiki kitabu tunajifunza vitu vingi. Ninawaalika sana Watanzania wote waweze kukisoma hiki kitabu na wakinunue, wakichukue, ni sadaka yao kwa Bwana na Mungu atawabariki sana, wakichukue na wakisome kitabu hiki.
Baada ya kukamilisha kuandika kitabu hiki, niliona kama maarifa haya yamechelewa, kwa sababu niliona makosa mengi na makubwa yakiendelea kufanyika, kwa sababu kitabu hiki kimegusa maeneo mbalimbali ya serikali na viongozi wa dini mbalimbali. Ni rai yangu kwamba wakitafute kitabu hiki ili waweze kukisoma na kupata maarifa haya ambayo yatakuwa ni msaada, na ninaamini kitabu hiki kokote kitakakofika kitafanya mabadiliko makubwa ndani ya wananchi wa Watanzania. Kwa hiyo niwaombe Watanzania waniunge mkono kupata maarifa haya, lakini yatakuwa ni msaada mkubwa ya kubadilisha Watanzania kwenye mitazamo mbalimbali walionayo juu ya dhana kubwa ya itifaki na uongozi. Kitabu kimoja kitauzwa shilingi 10,000 popote pale. Kwa hiyo nitoe rai, mtu asilagaliwe kwa kupandishiwa bei. Mimi mwandishi, kitabu changu kitauzwa kwa bei elekezi ya shilingi 10,000 na kwa sasa kitapatikana kwenye ofisi za usharika wa Kanisa Kuu hapa Tabora mjini.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.